Kazi sehemu ambayo watu wengi wangependa sana kufanya kazi. Tunamsikia tu tajiri duniani mkubwa Bill Gates. Tunasikia hisani ambayo anatoa kwenye nchi tofauti tofauti, hususan nchi za Afrika. Tunamsikia, tunataka tuwe karibu naye. Je, alifanyaje mpaka akafika pale? Kijana ambaye tunazungumza naye ni Mtanzania halisi, amezaliwa, ni mzao wa Tanzania, lakini anafanya kazi shirika la Bill Gates, Bill and Melinda Foundation. Kwa vipi? Ni mjomba wake alimpeleka pale au babake anajuana na Bill Gates? Hapana, ni juhudi zake binafsi. Tukirudi mara baada ya muda mfupi, tutakuja kuongea naye tupate kujua yani nini ambacho kilifanya afike hatua mpaka anafanya kazi na Bill na Melinda Gates Foundation. Usikae mbali, fuatilia story hii. Yeah, ndoto yangu ya kukutana na Bill Gates naona kidogo itawadia. Nikianza kukutana na watu ambao wanafanya kazi naye, mimi naona kidogo, unajua nasema ile harufu ile ya wardi.
Ukaa karibu na waridi na unakuwa unanukia waridi.
Yes. Lakini licha tu ya kufanya kazi na Bill Gates, umetuletea tuzo ambayo tutaizungumzia. Bernard Fernandez, Benjamin Fernandez.
Benjamin.
He, mwenzangu, wewe ni Mtanzania kwanza.
Mimi Mtanzania kabisa.
Ehe.
Babangu anatoka Tanga na mimi nimetoka hapa Dar es Salaam.
Okay.
Yeah.
Sawa. Benjamin, tuambie kwanza kidogo kuhusu safari yako ili watu wapate kujua mpaka umefika Bill Gates. Lakini kwa ufupi tu, umesoma wapi? Ulikuwa unasomea nini? Ukafikaje kwa Bill Gates?
Kwanza nashukuru kuwa na mimi hapa.
Okay.
Kwanza niseme nilikuwa mtoto mtundu sana nilivyokuwa mdogo.
Karibu sana. Kama Sam.
Kama Sam vile vile. Kama mtoto mtundu sana nilisoma Heaven of Peace Academy hapa Kunduchi.
Kunduchi.
And shuleni nilikuwa mtoto mtundu kwa sababu sijakuwa na rafiki wengi. And so nilijitahidi kwa yule mtoto pia anachekesha watu kwenye darasa. Nilikuwa nafanya vitu mbaya, nilikuwa na vuruga kwenye darasa kwa sababu nataka watu wanipende. And so nilivyokuwa na graduate Hope Heaven of Peace Academy, nilikuwa mwisho kwenye darasa.
Yaani kwenye masomo.
Kwenye masomo academically, kwa mwisho.
Yaani wewe ndio ukawa ndo kilaza wa darasa.
Ndio. Mpaka mwalimu alikuwa anasema alafu pia unajua wazazi wakienda kwenye parent teacher consultation, wakienda pale mtoto, huyu ni mtoto wako, anafanya nini kwenye shule, mbona anafeli sana, mnafundisha nini nyumbani? Lakini nilikuwa nafeli kwa sababu nataka kuimpress wenzangu. Nilikuwa nataka kuwa niko fit nzuri pale darasani, and so nilikuwa natafuta vitu ipi naweza kufanya ili watu wanipende.
Okay.
Lakini nilipata opportunity moja kwenda nje kusoma. And waliniambia tunakupa semester moja, ukifanya vizuri utabaki, kama ufanye vizuri unaondoka unarudi Tanzania.
Okay, hii ni wapi kwenye college ndio umepata nafasi college?
Kwenye college.
Ni wapi nje itakuwa ilikuwa Marekani?
Ilikuwa Marekani, ilikuwa University of Northwestern. Mniambia tunakupa nafasi moja tu, kama ukifanya vizuri tu semester moja utabaki. Sasa nikishafika huko nilikuwa nimeisha darasani.
Na huku ulishakuwa wa mwisho darasani.
Kule niliomba tu, nisema please naomba second chance, naomba please. And so amesema sawa. So nikafika pale nikasema okay, kwa sababu kila saa nilikuwa naenda shule nilikuwa naomba kwenye gari na mama, Mungu niwe wa kwanza, siwe ya mwisho, nipeleke niwe wa kwanza, lakini nilikuwa ya mwisho. Sasa huku nilipofika Marekani nimesema niko hapa peke yangu, sina familia Marekani. Nasema Mungu kweli nataka niwe wa kwanza, siwe ya mwisho.
Sawa sawa.
So nikajitahidi shuleni sana, na baada ya miaka 4 nilikuwa wa kwanza kwenye chuo nzima, kwenye hiyo chuo. Na
Ukijitahidi, hebu tupe picha. Mtu akisema unajitahidi unafanyaje?
Jitahidi unafanyaje?
Sababu kuna mtu ambaye anaangalia sasa hivi anasema mimi sinajitahidi, mbona si namba ya kwanza?
sawa. Kuna tofauti, ni vile kama mtu anakuambia na kusikiliza na kuelewa. Umeelewa? So mtu anaweza kusema nimemsikia amesemaje, lakini kama unajitahidi kwenye masomo labda ufanye commitment kusoma vizuri na pia ufanye balance nzuri na maisha yako. So mimi nilikuwa nasema haya, niko hapa na wazungu wengi, mimi Mtanzania, niko hapa peke yangu, nilikuwa na dada yangu pale, lakini tuko wawili tu.
Kulikuwa hakuna Watanzania wengine?
Hakuna Watanzania wengine.
Okay.
So sema mimi lazima niko hapa mbali na nyumbani, lazima nijitahidi zaidi. Kwa sababu watu wengi pale familia zao wana hela nyingi, so pia wakifeli wanaweza kufanya mwaka mwingine na kufanya mwaka mwingine. Mimi niko hapa kwenye scholarship.
Nikasema kama nimepewa hii scholarship, nimesikia, nilikuwa nafikiria nyumbani. Mimi kwanza watu kutoka nje tuko wachache sana. Na kama mimi nimepewa nafasi hii siwezi kuiacha. Na kwanza nilikuwa nashukuru Mungu kunipa nafasi hiyo.
Hiyo nafasi.
And so I felt very indebted. So kwa sababu na si represent mimi, lakini na represent pia nchi yangu. So ndio maana nimefanya naomba nifanye commitment kufanya kazi vizuri shuleni. So kwa na soma sana, nilikuwa nafanya kazi pia shuleni ili nisaidie kujiwezesha kwenye darasa.
Unafidia kwenye masomo yako.
Kujisomea.
Ndio nilikuwa nafanya kazi yangu ya kwanza shuleni ilikuwa kusafisha choo saa 11 asubuhi kabla sienda darasani huko Marekani.
Okay. Huku Marekani.
Kwa nini? Kwa sababu napata hela choo
Ukasafisha?
Kusafisha choo
Okay.
ya library,
Marekani ndio kazi ya kwanza ya library. Hapo mwanafunzi akisafisha darasa unaona kamba ameteseka.
Sa mimi natoka Tanzania, afu naenda Marekani kusafisha choo ya wazungu ili nipate hela pia ni kwa chakula ili niendelee kufanya vizuri. Lakini kwa commitment, unajua ukicommit kufanya kitu unaweza kufocus. Ukiwa na focus unaweka mpango nzuri na lengo nzuri. Ukishaweka lengo nzuri unaweza ku achieve hiyo hatua unayotaka kufanya. So nilishangaa, nilikuwa natoa toka kila semester namba 1 Benjamin Fernandes, namba 1 Benjamin Fernandes, mpaka mzee alikuwa anasema kweli wewe ni namba 1. Mpaka nilivyokuwa na graduate napata national honors Marekani nzima.
Okay.
Wamenipa national honors kwa
Safi sana.
kwenye economics na accounting, nilikuwa kwenye national honors in United States. Nilikuwa mpaka nimefikiri nilivyotoka hapa Dar es Salaam mpaka pale nisema da, kweli Mungu amenisaidia kufanya hiyo kazi mpaka nifike namba 1.
Sawa sana, kweli Mungu amekusaidia na pia juhudi zako. Hapa mbele naona tuzo. Unaweza kuniambia ndio nini hilo ambao tuzo la nini? La kuwa nambari 1?
MBA World Summit.
MBA World Summit ndio.
Benjamin Fernandes.
Hebu niambie mimi ambao sielewi.
Nini?
So MBA ni Masters of Business Administration. So nilivyomaliza chuo nikarudi Dar es Salaam. Kwa nafanya kazi hapa. Nilikuwa pia na Sam tulikuwa naongea kwenye project mbalimbali, lakini nimesema nataka kuapply kwa masters program.
Okay.
Lakini mwalimu wangu akasema kama una apply kwa masters program, apply kwa chuo namba 1 duniani kwenye masters ya business administration, na hiyo ni Stanford University.
Ndio chuo namba 1 kwenye masuala ya biashara na administration.
Yeah, duniani. Kwa sababu namba 1 ni Stanford, namba 2 ni Harvard. So nimesema aya, ngoja ni apply kwa Stanford. Nika apply pale, wakanipa scholarship ya dola 150,000.
Ya kusoma pale masters.
Ya kusoma.
Ni Mtanzania wa kwanza kupata hiyo scholarship, na pia ni kijana ni ya umri chini kuliko watu wote kwenye hiyo shule.
Okay. Okay.
Mimi hapa
Okay.
Kwa sasa.
kwa sasa.
Okay.
Yeah, so mimi, wewe unafikiri na umri gani?
Tuulize una umri gani?
31.
Na wewe?
Nikikupatia nyingi zaidi 24.
24, 23.
Ndio. Umeona sasa?
So
Hongera.
nimepewa hii nafasi kwenda pale. Kwanza watu wote pia wako pale kwenye darasa yangu yote, watu ni miaka 28 mpaka 34.
Okay.
Kwa sababu wana experience zaidi, wana nini. Lakini mimi nilishangaa wamenipa opportunity kwenda pale. Alafu wamenipa Africa MBA Fellowship ni dola 150,000.
Okay.
Niko kwenye chuo ni kuna changamoto nyingi sana academically, ni ngumu sana pale.
Okay.
Lakini nilivyopewa nafasi
Mazingira magumu pale kuishi nini, watu wana hali ya juu au?
hali ya juu sana. Yani uko darasani na watoto wa rais wa nchi mbalimbali, watoto wa princes na
Kwani lazima watoto wa tajiri ndio wana akili au wamefika pale vipi? Sio watoto wote wa tajiri ndio wana akili.
sio, lakini hiyo shule lazima uwe na akili sana kuingia. Wako very strict, hawezi kukubali kila mtu.
Okay.
So mimi nilivyokuwa nimechaguliwa kuenda pale, kwanza nimeshangaa kwa sababu watu 9,000 wana apply, watu 400 tu wanaingia.
Wanapata
Ni kama asilimia 4% wako accepted. So nilivyokuwa kwenye hiyo sehemu nikafikiri, nimesikia da kutoka kufail kwenye shuleni kuwa namba 1 kwenye chuo mpaka kuwa kwenye chuo cha masters namba 1 duniani, mpaka nimeanza kushangaa.
the best.
Hii tuzo MBA World Summit, kuna kampuni moja wanapeleka watu nchi mbalimbali. So kila mwaka wana hii summit, MBA World Summit. Na
Kama mkutano hivi mkubwa,
kwa sababu sisi ni wanafunzi tunaitwa MBA student. Sasa wanachagua wanafunzi 100 bora duniani kwenda kwenye hii summit.
Okay.
Na mimi nashukuru Mungu nimechaguliwa kutoka Chuo ya Stanford, kwa sababu wanachagua watu tano kwenye shule zote 20, top 20.
Kwa hivyo sio tu wewe umechaguliwa shule chuoni yenu ambao ndio Stanford, lakini pia ni Mtanzania wa kwanza, utakuwa Mwafrika wa kwanza
Mwafrika kwenda kwenye summit.
Kwenye hii summit.
au Stanford au kwenye nyinyi watano kuna Mwafrika mwingine?
Ipi wamechaguliwa kwenda? Hapana.
Hapana, ni wewe tu.
Ni mimi.
Okay. Kwa hivyo ni mzigo mzito unatubebea.
Sasa nikaenda pale sasa, unajua ni summit, kuna watu wengi duniani wako pale, watu 100 kwenye nchi mbalimbali, alafu wote wajanja sana. Yani huku wako fresh, wako fresh.
Watundu.
And so nafika pale ni conference ya kuleta watu pamoja. Alafu walikuwa na hii sehemu wapi watu wanaongea kuhusu things they're passionate about. So watu wote wameongea, alafu watu wanachagua mshindi mmoja.
Kati ya nyinyi watu
Watu 100.
Watu 100.
Ndio. Kwa hiyo katika watu 100 ndo nashukuru Mungu nikapewa hii zawadi kwa MBA World Summit Tim Eisenman Award. Kwa
Kwa hiyo ndo yule mmoja ndo
ndio.
Yaani wewe ndo akili yani. Ukachukuaje hii fursa kutangaza Tanzania kwa mfano?
Kwanza watu wote pale wanajua mimi Mtanzania kwa sababu kila sehemu ninavyoenda nabeba bendera yangu au navaa nguo ya Kimasai au na kama pale kwenye screen niko na bosi Bill Gates. Kila saa nataka watu wajue mimi ni Mtanzania, lakini namuona pale Hiyo ndo Stanford nilivyofika, nikavaa nguo ya Masai kwa sababu nataka kila mtu ajue nchi yangu na wapi natoka.
Hii ndio Masai.
Ni muhimu kwa sababu kama ukipewa nafasi kwenda pale ni muhimu, nataka watu wajue na waelewe nimetoka wapi.
Sawa sawa.
So pale pia paka kazini nikavaa Bill and Melinda Gates Foundation.
Mchukulie basi Bill Gates, yani shuka moja.
Tena amesema napenda nguo za Kitanzania. So labda nitampelekea hata shati. Ndio ile pale ndio kwa nakabidhiwa kombe na watu ipo wana organize conference.
Shati
So nilishukuru na, yani nilishtuka, sijategemea nitapata hii zawadi. Na sijategemea, unajua kufika paka uwe kwenye summit ya watu 100 wajanja duniani, alafu wewe Unachaguliwa.
unachaguliwa wewe. Ulijisikiaje?
Ni pale kwenye picha unaweza kuona kwenye TV pale walivyo nichagua kuwa na hii tuzo. Nilishangaa kwanza. Walivyoita "The winner is Benjamin Fernandes", sijui watu 80% wamenichagua kwa mshindi. Hata nimeshtuka kwanza. Pia nilivyopanda kwenda, nilikuwa nyuma kabisa, nilikuwa nakunywa maji, nikatembea mbele mpaka hapo juu kwenye jukwaa ndo wakanipa hii zawadi. Nikashangaa sana.
Na kwani ni kitu gani ulizungumzia mpaka wakakuchagua wewe? Tupate kujua ni kitu gani ambacho ndo kikupatia wewe shavu.
Na mimi nikipata nafasi nizungumzie.
Kuliko watu 99. Yaani watu 99 kuonekana hawawezi kukufikia. Nini hasa ulikuwa unazungumza?
Mimi nimeongea kuhusu nguvu ya identity.
Kujitambua.
Kujitambua.
Kujitambua. Kwa sababu unajua watu wengi tunatafuta kujitambua kwenye vitu. Kwa mfano, mimi ni mshabiki wa Yanga, mimi mshabiki wa Simba. Unajua watu wanatafuta vitu, mimi ni meneja, mimi ni mtu fulani. Siku zote hata sijawahi kusema mimi ni mtu fulani. Unasema mimi mtu, wewe utaniita Benja, mimi usiniite sijui nani, mimi ni Benja tu. Kwa sababu tunavyotafuta zile vitu tuna create identity yetu. Kwa sababu unapenda kitu fulani unataka
uingie kwenye huo mkumbo huo, ufuate huo mkumbo, ndio.
Ndio. Sasa mimi nilikuwa naongea kuhusu nguvu ya kujitambua wewe mwenyewe wapi ulivyotoka. So mimi nilivyokuwa naongea pale, nafikiri kuna picha mbalimbali kwenye lecture nilikuwa natoa, nilikuwa nasema mimi nataka watu wajue sio ni zile vitu, kwa sababu kama mtu anafanya vizuri pia ni wazazi wake au watu walivyomtengeneza awe pale wapi alipo.
Kwa hivyo mitaa ile mitaa Ulikulia mitaa gani wewe?
Ni muhimu. Hapo kwanza nitoka Chang'ombe, alafu nenda Mikocheni, alafu Mbezi sasa hivi.
Kwa hivyo ukaambia kuhusu Chang'ombe, maisha ya Chang'ombe, ukaambia kuhusu Mikocheni, kidogo tumefika Ushuani pale, Geti Kali, nini na nini.
Nilikuwa nasema kuhusu muhimu wa kwanza kuheshimu wazazi na waheshimu wale pia wamekulea. Kwa sababu mimi binafsi nafikiri baraka zako zote ziko kwa wale watu ipi Mungu amekupa au waku raise.
Si ndio?
Wazazi au walezi?
Wazazi au walezi. Na ni muhimu sana wape heshima wote. Na babangu na mamangu wako strict sana. Yani pia alikuwa na feli shuleni, lakini ni babu pia alikuwa strict sana. Na mimi nimetoka hivi kwa sababu kila mtu nikiona anafanya vizuri, sio yeye peke yake tu. Kuna mtu pia amemsaidia. Na muhimu pia sisi tunavyokaa hapa, haujafika hapa peke yako na wewe hujafika hapa peke yako. Kuna watu kwenye maisha yako wamekuwezesha ufike mpaka hapa. Na ni wale watu pia unatakiwa uambie asante na usiwasahau, kwa sababu kama hao wasingefungua mlango usingekuwa hapa. Na kila mtu anavyoangalia nyumbani kwenye TV wanajua popote pale ulipo na popote wapi Mungu amekupeleka, labda ni kazini, labda wewe ni meneja, labda unafanya kazi sehemu moja au mbili, unatakiwa ukumbuke kuna mtu wapi ameona kuna zawadi kwenye ameona kipaji kwenye maisha yako, na yeye kafungua hiyo mlango mpaka ufike wapi ulipo. Na ni muhimu sana usimsahau yule mtu na usisahau ulivyotoka wapi.
Sawa sawa.
Link yako na Bill Gates imetokea wapi? Maana tumeenda shule, umetoka shule bora bora best.
Sasa Bill Gates akakupata pata vipi? Kwa haraka, naona muda kidogo natumbua na story yako tamu sana inasisimua kweli.
Yeah. So kwa Bill Gates Foundation walikuja shuleni kutafuta watu kufanya kazi naye. Sasa unajua pale kwenye shule watu 400, alafu wote 400 niko kwenye capacity ya juu kwa juu duniani kwa akili. Watu wako vizuri sana. So mimi nikaenda pale nika apply, nikasema ngoja tu ni apply. So kwa hiyo watu wanaweka CV zao, alafu wanachagua CV, watu kulikuwa na watu kama 70 waliweka CV, wanachagua ka CV 20 wana interview. Sijachaguliwa. Tukasema da, yani nilitaka nifanye kazi naye, sijachaguliwa. Sasa nikaenda pale nikawa down sana kwa sababu nataka nifanye kazi naye. Kwa natembea mwalimu mmoja akaniambia, "Benja, vipi bwana, uko down kidogo?" Nikasema, "Ah, sijachaguliwa." Sasa mimi nataka wewe uende pale wapi wanafanya interview, ugonge kwenye mlango, akimaliza anasema nataka nikuone kwa dakika 5. Nasema naruhusiwa kweli kufanya hivyo? Sema wewe utapoteza nini kufanya hivyo? Alivyosema hivyo nikasema ni kweli ana point, kwa sababu unajua saa nyingine sisi tunasubiri kualikwa, lakini wewe unatakiwa uende kugonga mlango.
Kwenye fursa.
Sasa mimi nikaenda pale kaona na ukiongea na yule mama itafanya interviews, kwanza akasema, "Ah, wewe ni mdogo, hauna experience, sijui nini nini nini." Aya, dakika 5 zimeshaenda, una dakika 1, una kitu cha kuongeza? Nikasema ndio. Anasema mimi nimekuja hapa kupata I wanted to challenge myself. Najua labda sina profile yako, sina, mimi sio consultant, sina management experience, sina nani, lakini mimi nataka nijue Gates Foundation inasimama kusema all lives have equal value, maisha yote zina thamani sawa. Na mimi mwenyewe kama binafsi kutoka Tanzania, mimi mwenyewe naamini hiyo, maisha zote zina thamani sana. Hakuna maisha ipi ina thamani kuliko nyingine. Na kama unavyoangalia CV zangu kwa mara ya pili, nataka ukumbuke hiyo mstari yangu moja. Basi. Huyu mama hajanipigia, baada ya siku 2 hajanipigia, wiki ijayo akanipigia, "Namba CV yako nitumie soft copy." Nikaanza kushangaa. Huyu kwa sababu watu wangu, rafiki zangu wote pia wamepata interview, wameenda round 2, round 3. Nikapigiwa simu wiki ijayo, nikamwambia, "Hello, hey, hello, karibu kwenye round 3 ya interview." Round 3, nikaanza kushangaa, round 1, round 2, round 3 iko wapi? Nimeruka round 1, round 2, nikafika round 3. Tukafanya round 4, round 5, ndo round 5 kwa sababu nataka wakati.
Interview mpaka round 5. Ah, Sam ungekuwa shakata tamaa.
Ningeshachoka.
Aya.
Raundi 2 tu mimi basi.
Ah, round 5.
Round 5 alafu wameniambia, nikapigiwa simu, "Hongera sana, umepata kazi kuja hapa kuanzia June. So tunafurahi na karibu sana kufanya kazi na sisi." So yani
Kuanzia mwezi wa 6 umeanza kufanya kazi na shirika la Bill Gates.
yes, ndio.
Lini umekutana naye?
Pia wiki iliyopita nilikutana naye.
Okay, mnafanya kazi kwa ukaribu?
Wewe kabisa na Bill Gates hivi.
Kabla sio karibu sana.
Unamshauri shauri afanyaje na mamilioni?
Kuna watu wengi kwenye ofisi, lakini unamwonaga kwenye ofisi yani ni mtu ipo na moyo kubwa sana na pia anapenda sana Tanzania.
Okay.
Walikuja hapa Tanzania kabla hajafungua foundation mwaka 1994, walienda kwenye safari, alafu waliona watu walikuwa wanaumwa, wasema sisi nataka nitoe hela yangu yote ya Microsoft ni
Ingia hapa, ndio maana miradi yake ya malaria na mambo ya tiba.
tena anapenda sana Tanzania. Nikampa mke wake Melinda nani
Kinyago.
Kinyago ya giraffe.
Ehe, twiga ndio.
Twiga.
Ndio, kaambia ndo nembo ya nchi. Sawa sawa.
Kafurahi sana, kaniandika kadi nzuri. So wanapenda sana Tanzania, wanapenda sana, ni watu wazuri sana, wanapenda kutoa hela zao kwa sababu wanajua wamepewa hela nyingi sana na wanasema sio hela ya kwetu, ni hela ya watu.
Okay. Kweli kabisa.
Nataka turudishe.
Labda tufike kwa swali la mwisho, naona pia producer anaanza kunipiga jicho baya.
Okay.
Tufike kufanya kazi kwenye mazingira hayo inakuwa vipi? Yaani uweledi unahitaji kuwa vipi yani kikazi kile?
Kwanza ni heshima. Uwe na heshima kubwa kwa sababu watu wengi wanataka kufanya kazi pale na waweze kupata.
No.
And so kila mtu kwenye ofisi wana heshima kwa kila mtu pale.
Okay.
Cha pili ni muhimu sana ni kujifundisha. Unajua watu wengi, shida yangu hapa Tanzania, ninavyofanya kazi hapa Tanzania, watu wengi tunajifanya kama tunajua.
Okay.
Unajua pale kuna nguvu sana watu wanavyosema, Sam, mimi sielewi hii, naomba nieleze. Nijifundishe. Pia kama unaelewa kidogo, lakini ukimuuliza mtu akuelezeshe, wewe utaelewa zaidi na unajifundisha kitu usingejua kama hujauliza.
Sawa sawa.
Na hiyo environment ya learning, kujifundisha vitu ni safi sana. Na so kwenye learning aspect na on the respect aspect wako vizuri because they really want to help people, wanataka kusaidia watu na pia wanasema sisi pia tuko hapa sio kwenye chuo, lakini tunajifundisha vitu mbalimbali tulivyokuwa hapa kazini.
Okay, asante sana.
Tunaingia kwenye sports, ndo segment yetu inayofuata.
Unaziada?
Wewe ni mshabiki wa timu gani katika ligi ya England na Tanzania?
Tanzania naogopa kutaja isije watu wanavyoangalia.
Tupe tu tuambie, lazima uwe huku au huku, lazima. Lazima tuambie tu tujue.
Uingereza mimi niko Manchester.
Asante. Manchester ipi kwanza?
Manchester yupi?
Manchester United.
Oh, okay, sawa.
Oh yes.
Mimi sio bendera bana, siwezi kama blue, niko red. Kwenye Tanzania niko kwa Yanga.
Okay. Haya, washabiki wa Yanga watakubali. Sasa tunakutakia kila la heri. Ni mfano kabisa, miaka 23 umeweza kutoka nambari ya mwisho darasani ukafika kwenye nchi tofauti, mazingira tofauti, na ukawa namba moja, ukaja ukaongoza hadi na nyanja za kitaifa kule Marekani, wakaja akakuona, na isio tu ukashinda pia na tuzo. Sasa hivi unafanya kazi na watu wanaomjua kama ndio bilionea, mtu ambaye ndio tajiri duniani, mtu anajulikana kama Bill Gates. Kwa hivyo ni hongera sana kwako.
Asante.
Benjamin Fernandes, tunakutakia kila la heri. Kumbuka wewe ndio balozi namba moja sasa hivi wa kuuza nchi ya Tanzania kwa mtu ambaye ana pesa, sio tu kwenye misaada, lakini yeye Bill Gates akisema anataka kufanya Christmas Tanzania, anahitaji wewe ndio utakuwa kumwambia ende wapi, unaona eh? Na marafiki zake akikuta pale, call for me the Tanzanian young man, twende dinner, muende pale dinner na marafiki zake kule Warren Buffett na nini, wakamwambia how is Tanzania, wewe ndio kuambia kabisa tuna hichi, kuna zabibu, kuna korosho ya kimataifa, kuna chai, kuna nini. Kwa hivyo inabidi uingie wakutambue kule wizarani. Wanataka kujua yani tuuze vipi Tanzania, inabidi upate branding kidogo. Lakini tunakutakia kila la heri, umefanya vizuri sana na vile unafanya kusema kweli ni wito na mwamsho kwa vijana.
Asante sana.
Mtu anaona labda nimefeli, siwezi kuendelea na maisha, ni kitu ambacho ametuambia pale. Ndio fursa tunazozungumza ni Kipepeo. Tulikuwa tuna kampeni yetu ya Kipepeo, na nimeshukuru sana kumwona Kipepeo wa kiume anajitahidi tena sana.
Wa kiume.
Hongera sana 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 sana.
Asante sana. Asante.
Tumefurahi na kweli amenipatia faraja moyoni kujua kuwa yani mtu yote unaweza kufika pale popote pale ndoto yako inakupeleka.
Asante.
Wanakuambia ukiogopa ndio kifo chako, lakini kama utathubutu kama alivyothubutu, unafika kwenye sehemu ambayo hata wewe ulikuwa huwezi kuamini. Wakati ulikuwa shule ulikuwa namba ya mwisho, nafikiri ulikuwa huwezi kufikiri unaweza kufika hata hapo. Yani ilikuwa hata hiyo, yani wanataka tu Sama nipende, sijui Mary anipende, lakini hujafikiria nitafika nitakuwa nambari moja.
Kabisa.
Lakini alithubutu. Na pia wewe iwe changamoto, iwe kitu ambacho kitakuamsha. Mpaka hapa, asante sana. Tuingie kwenye masuala ya sports, alafu tutarudi kwenye global. Usikae mbali na television yako. Good morning. Ni Benjamin Fernandes ambaye ndo amekuja kutu inspire asubuhi ya leo.
Asante.
Asante.